A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nilikuwa ziarani katika mikoa ya kanda ya Ziwa kutekeleza jukumu nililotwikwa na amiri wa Jamaati Ahmadiyya Tanzania la kuhakikisha kwamba neno la Allah lililokuwa likihubiriwa huko katika mikutano ya mwaka ya mikoa hiyo linatua mubashara bila chenga katika ndewe za wasikilizaji wa redio Ahmadiyya waliotandawaa katika maeneo mengi kusini mwa Tanzania. Katika duru zangu za huko usiku wa tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2021 ulinikuta Geita mjini. Alhamdulillah, wenyeji wangu walinilaza katika hoteli ya kifahari kidogo. Allah awalipe kwa ukarimu wao. Alfajiri iliyofuata baada ya kusali alfajiri, nilipitia aya kadhaa za Qur'an tukufu. Baada ya tafakuri fupi, niliamua kuwasha runinga ili nimaizi kunani duniani. Ghafla nikawajihiana na habari ya simanzi. Televisheni ya taifa ilikuwa ikitangaza mauko ya mwanasiasa mkongwe barani Afrika, Kenneth David Kaunda, maarufu kama Mzee KK, aliyekuwa rais wa kwanza wa Zambia. Fahamu zangu zikanipeleka mbali mno. Nikakikumbuka kibao cha mwanamuziki Juma Mrisho Ngwilimba wa Ngwilimba alipokuwa na bendi ya Urafiki Jazz kunako miaka ya 80. Mwenyekiti wa nchi tano zilizo mstari wa mbele, uzidishe mapambano ya kusini mwa Afrika. Rais Kaunda na Samora wa Msumbiji, Rais Khama na Neto wa Angola, tunawaambia aluta continua. Ni wimbo uliokuwa ukimtia shime mwenyekiti wa umoja wa nchi tano zilizojitia pambani kuongoza harakati za ukombozi kusini mwa Afrika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaze buti katika harakati hizo. Humo wanatajwa marais waliolivalia njuga suala hilo. Pamoja na Mwalimu Nyerere ni Kenneth Kaunda wa Zambia, Samora Machel wa Msumbiji, Seretse Khama wa Botswana na Agostinho Neto wa Angola. Nikajisemea nafsini mwangu, mwanaharakati pekee wa ukombozi aliyekuwa amebaki hai leo ameshatuacha. Kenneth Kaunda hakuingia katika orodha ya wakombozi hao kwa bahati mbaya. La hasha. Ingawa alikuwa mpole kihulka, lakini lilipokuja suala la kutetea haki za wanyonge waliokandamizwa hakuwa na msalie hata kidogo. Yeye ndiye aliyeongoza papatu papatu ya Wazambia kujikomboa kwenye makucha ya Waingereza walioikoloni nchi hiyo. Alizaliwa Aprili 28 mwaka 1924 katika makao ya ukasisi ya Lubwa, Lubwa Mission, mjini Chinsali kusini mwa Zambia iliyokuwa ikiitwa wakati huo Rhodesia ya Kaskazini. Baba yake alikuwa mwalimu na mchungaji wa kanisa la Kiskochi, Church of Scotland. Mama yake alikuwa ndiye mwalimu wa kwanza wa kike Mwafrika katika Zambia ya ukoloni. Kaunda alikulia na kusomea huko hadi mwanzoni mwa miaka ya 1940. Hatimaye akafuata nyayo za wazazi wake, akawa mwalimu. Aliwahi kufundisha Tanganyika na Zimbabwe, yani Rhodesia ya Kusini, katikati ya miaka ya 40. Maandiko ya Mahatma Gandhi ambayo mwenyewe aliwahi kukiri kwamba it went straight to my heart, yalinipenya moja kwa moja moyoni, ndiyo yaliyomhamasisha kuwa mwanaharakati wa ukombozi. Aliingia katika medani za siasa mwaka 1949 alipokuwa miongoni mwa waanzilishi wa chama cha Northern Rhodesian African National Congress Novemba 11 mwaka 1953. Yaani mwezi Novemba mwaka 1953 ndipo alihamia mjini Lusaka kushika wadhifa wa ukatibu mkuu wa chama hicho kilichoongozwa na Harry Nkumbula. Hamkani walioiamsha ya kuhamasisha mapambano ya uhuru ilipelekea Kaunda na Nkumbula kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 na kazi ngumu kwa kosa la kusambaza makala ya kichochezi uraiani. Lakini Kenneth Kaunda alifarakana na Nkumbula baadaye pindi alipong'amua kwamba mshirika wake huyo anashobokea sana wazungu kiasi cha kuonyesha ulegevu katika kupambania haki za Waafrika weusi. Mwaka 1958 Kaunda alihama na kundi kubwa la wafuasi akaanzisha chama chake cha Zambian African National Congress ZANC. Mtiti wa chama hicho ulikuwa kero kubwa kwa wazungu. Mwaka mmoja baadaye kikapigwa marufuku, Kaunda akatiwa nguvuni na kuswekwa lupango kwa miezi 9. Kaunda akiwa gerezani, huku nyuma wanaharakati wenzake wakiongozwa na Mainza Chona walianzisha chama cha United National Independence Party UNIP Oktoba mwaka 1959. Chona akiwa mwenyekiti wake. Dume Kaunda lilipotoka Lupango Januari mwaka 1960 likakabidhiwa unahodha wa harakati za ukombozi kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa UNIP. Mwaka huo huo Kaunda alikwenda kukutana na mwanaharakati machachari wa haki za watu weusi Martin Luther King Jr. huko Atlanta, Marekani na kutemewa mate ya akili. Ndipo mwaka 1961 Kaunda aliendesha kampeni ya kiraia ya kupinga sheria kandamizi za kikoloni. Kampeni hii hujulikana kama Civil Disobedience Campaign. Mwenyewe aliita Chachacha Campaign. Wananchi wakafunga barabara kuu za miji na kuzitia moto baadhi ya mali za wakoloni. Wazungu wakanywea na kulazimika kumruhusu Kaunda awe mgombea wa UNIP katika uchaguzi wa mwaka 1962. Chama cha UNIP na ANC vikapata nafasi ya kuunda serikali ya ushirika, Kaunda akiwa waziri wa serikali za mitaa na ustawi wa jamii. Katika uchaguzi mkuu wa Januari 1964, UNIP ilishinda kwa ujumla na Kaunda akawa waziri mkuu. Mwezi Oktoba mwaka huo huo, Kaunda akatawazwa kuwa rais wa kwanza wa Zambia huru. Kaunda aliongoza Zambia kwa amani na upendo. Wimbi la mageuzi lilipovamia Afrika, Kaunda hakuwa muhafidhina. Aliukaribisha mfumo wa vyama vingi kwa mikono miwili. Hata katika uchaguzi wa mwaka 1991 hakutumia hila yoyote kukibeba chama chake. Alicheza fair play, na aliposhindwa dhidi ya Frederick Chiluba wa chama cha Movement for Multi-Party Democracy MMD hakuguna. Alikubali matokeo na kukabidhi madaraka kwa amani tarehe 2 Novemba 1991. Ameandika historia ya kuwa rais wa pili wa Afrika kuruhusu vyama vingi kwa hiari na kukubali kushindwa na kukabidhi madaraka kwa amani, akitanguliwa na Rais Mathieu Kérékou wa Benin aliyefanya hivyo mwezi Machi mwaka huo huo. Hata mbadala wake Frederick Chiluba bado hakujiamini mbele ya mzee Kaunda. Alimuona kama jinamizi kwa utawala wake, hivyo alimwandama mno. Alibadili katiba kumzuia Kaunda kugombea katika uchaguzi wa mwaka 1996 kwa kigezo cha kwamba wazazi wake wawili walitokea Malawi. Hata baada ya jaribio la mapinduzi lililofanywa mwaka 1997, Chiluba akaweweseka na kumtia nguvuni Kaunda, hatua iliyokemewa vilivyo na viongozi wengi wakuu wa kusini mwa jangwa la Sahara. Akalazimika kumwachia mapema. Mwaka 1999 Kaunda akasomewa na Jaji Chalendo Sakala wa Mahakama Kuu ya Ndola hukumu iliyomfanya awe raia asiye na nchi. Hata hivyo, alikata rufaa katika mahakama ya rufani, akashinda kesi na kurudishiwa uraia wake wa Zambia. Mwaka 1998 ndipo alijiuzulu wenyekiti wa chama cha UNIP na kustaafu shughuli za kisiasa. Mwishoni alijikita kusimamia mashirika yake ya hisani, kubwa zaidi ni lile la kupambana na ukimwi. Juni 14 mwaka 2021 alilazwa katika hospitali ya jeshi jijini Lusaka kutokana na mdororo wa afya yake. Kesho yake ilitangazwa ya kwamba alikuwa akisumbuliwa na pneumonia. Tarehe 17 Juni ikathibitishwa kwamba shujaa huyu amefariki dunia akiwa amebakiza miaka 3 tu kula karne. Rais Edgar Lungu wa Zambia akatangaza siku 21 za maombolezo ya kitaifa. Baadhi ya nchi zilizotangaza siku kadhaa za maombolezo ni pamoja na Tanzania, Afrika Kusini, Msumbiji, Botswana na Zimbabwe. Maisha ya Mzee Kaunda yanatufunza mengi. Ingawa hakuwa kiongozi wa kidini, lakini maisha yake yana mguso wa wema. Labda kwa sababu alizaliwa karibu na madhabahu. Hata alipogundua kwamba mshirika wake wa karibu amelegea kiimani katika harakati za ukombozi, aliamua kutengana naye bila ya haya wala soni. Qur'an tukufu ndivyo inavyotuambia, La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allah nafsahu. Waaminio wasiwafanye makafiri kuwa marafiki wa karibu kinyume na waaminio, na anayefanya hivyo basi hana chochote mbele ya Allah, na kwamba mtengane nao kabisa, na Allah anawatahadharisheni na nafsi yake. Sura ya 3 aya ya 29. Naam, Kaunda alijitenga kabisa na kila aliyeikufuru dhana ya kutetea wanyonge waliotawaliwa. Bila shaka hii ni dhana iliyo msingi wa mafundisho ya dini tukufu ya Allah. Kuifanyia mzaha dhana ya aina hii ni sawa na kuidharau dini yenyewe. Allah ametuamuru kupitia mafundisho yake ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzwa wa la'aban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliyaa wattaqullaha in kuntum mu'minin, kwamba enyi mlioamini msiwafanye wale walioifanyia dhihaka dini yenu na mchezo miongoni mwa wale waliopewa kitabu kabla yenu na makafiri kuwa ni marafiki, na mcheni Mwenyezi Mungu iwapo ninyi ni waaminio. Sura ya 5 aya ya 58. Lingine lililompa heshima kubwa Kaunda ni kukubali kwake matokeo ya kushindwa licha ya kuwa madarakani na uwezo wa kutumia nguvu za dola kung'ang'ania Ikulu. Aliamini kwamba kushindwa yalikuwa ndiyo majaliwa yake. Akaheshimu matakwa ya umma, maana Mungu ndiye mpaji na muondoshaji wa ufalme. Bila shaka nadharia hii imefundishwa na Qur'an tukufu, ambayo ndani mwake mna aya isemayo Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Sema, ewe Mwenyezi Mungu ndiye mmiliki wa ufalme, unampa ufalme umtakaye na unamnyang'anya ufalme umtakaye, na unamtukuza umtakaye na unamdhalilisha umtakaye. Kwa mikono yako, katika mikono yako ndiko kwenye kheri zote, hakika wewe ni muweza juu ya kila kitu. Sura ya 3 aya ya 27. Alithamini sana amani na umoja wa kitaifa. Ndio maana hakutaka kupingana na kundi la wananchi lililodai mfumo wa vyama vingi. Haraka alisaini mapendekezo ya mabadiliko ya katiba. Tena aliitisha uchaguzi mkuu miaka miwili kabla ya muda rasmi uliopangwa. Alifanya haya ili asiwe chanzo cha mpasuko katika umoja wa Wazambia uliokuwa ni ndoto yake tangu mwanzoni mwa harakati zake za kisiasa. Kaunda aliwahi kutunga nyimbo nyingi juu ya uhuru na umoja kwa Wazambia. Iliyo maarufu zaidi miongoni mwa Wazambia ni ile isemayo tiende pamoja ndi mtima umo, twende pamoja kwa moyo mmoja. Atakumbukwa pia kwa umaridadi wa mavazi kiasi cha kuifanya safari suti igeuzwe jina na kuitwa Kaunda suti kusini mwa jangwa la Sahara. Atakumbukwa pia kwa mapenzi yake yasiyo kifani ya soka yaliyomweka karibu mno na timu ya taifa, hata akaipa jina lake KK11, yaani vijana 11 wa Kenneth Kaunda. Tabia yake ya kupungia umma kwa kitambaa cheupe kama ishara yake ya amani na upendo ilimvutia hata gwiji wa muziki wa dansi Kikumbi Mwanza Mpango Kiembe Mwema King Kiki, ambaye naye alipunga kitambaa cheupe katika maonyesho yake ya muziki kama ishara ya upendo. Lala salama mzee KK. Wasalimie vijana wako wa KK11 waliotangulia kwa ajali ile ya ndege kule Gabon: Efford Chabala, Whitson Changwe, Eston Mulenga, Moses Chikwalakwala, Wisdom Chansa, Kelvin Mutale, Numba Mwila na wengineo. Fi amanillah. Wakatabahu Abu Talha Abdullah Khamis Mbanga, Kungwi, Radio Ahmadiyya 99.3 Mtwara.